Mnamo tarehe 25 mwezi wa saba mwaka huu majira ya saa 9 na dakika 20, jeshi la polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa kutoka kwa mtu mmoja ambaye jina tunalihifadhi kuwa ndugu yake aitwaye Dickson Peter Mnguru ana miaka 26 ametekwa, ambapo taarifa hizo walizipata kupitia ujumbe mfupi wa simu yani SMS uliotumwa kutoka katika simu ya mhanga ukieleza kwamba ametekwa na ili aachiwe zinahitajika kiasi cha fedha shilingi milioni 3, vinginevyo atauawa. Baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya uchunguzi wa kina na tarehe 28 mwezi wa saba mwaka huu majira ya jioni tulifanikiwa kumpata kijana aliyesadikika ametekwa huko maeneo ya Murombo jijini Arusha katika nyumba ya kulala wageni ambayo jina tumelihifadhi. Baada ya kumuoji Dickson Peter Mnguru ambaye mwaka 2020, yaani mwaka jana, alimaliza shahada ya elimu katika chuo kikuu cha Makumira kilichopo Arusha, ilibainika kuwa alitoa taarifa za uongo kwa ndugu zake ili apate kiasi hicho cha fedha ziweze kumsaidia kulipa madeni yake mbalimbali yanayomkabili. Sambamba na hilo, baada ya kuchunguza kwa kina mwili wake, ilibainika kuwepo na majeraha sehemu za shingoni na miguu, ambapo alikiri kujichoma na kitu chenye ncha kali mwenyewe kwa nia ya kuaminisha wazazi pamoja na ndugu zake kwamba alitekwa. Jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea na upelelezi wa tukio hilo na pindi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua za kisheria. Natoa wito kwa baadhi ya vijana wenye tabia kama iliyoonyeshwa na kijana huyu kuwa jeshi la polisi halitawafumbia macho wale wote watakaohusika na litawachukulia hatua kali za kisheria kwa watakaobainisha kupotesha umma na kutoa taarifa za uzushi kwa jamii.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.